Al Kheri Online TV.
Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki, hatuna budi sote kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi nanyi, kwa sababu yeye Allah ni muweza na katika majambo yake ametujalia leo kuwa hai. Lakini mbali ya kuwa hai akatupa taufiki ya kuwa wanadamu, lakini mbali ya kuwa binadamu pia akatupa mwongozo wa dini ya Uislamu, tukawa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo peke yake yanatupasa sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo ndugu zanguni, hatuna mawaidha isipokuwa tuna mrejesho uliokuwa mwema. Kama wiki zilizopita, kama sijakosea sana, tulikaa hapa kwa mara nyingine tena, tulikuwa na ndugu yetu Maalim Dimoso, alikuwa kushotoni hapo. Naye ilikuwa katika kikao hiki tuwe naye, lakini hivi sasa asema kama dakika 6 atakuwa amefika akituwahi haya, lakini lengo ni kutaka kukushukuruni kwa sababu man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asokuwa na tabia ya kuwashukuru watu hata Allah naye hamshukuru. Leo tunashukuru kwa sababu kuna ombi tuliliomba dhidi ya walimu wetu wawili, Sheikh Haidar pamoja na Sheikh Qattan. Kwa kweli wiki zilizopita walielezea hali zao halisia, na imani mliguswa kwa njia moja ama nyingine, na hata nami niliguswa, ndo maana nikachukua hatua ya mwanzo kuwaleta mbele yenu. Na wallahi wa billahi wa tallah, ningelikuwa na uwezo wa kutosheleza basi nisingewaleta mbele zenu, ningemaliza mwenyewe. Lakini niliamini kwamba hata kuwaleta mbele yenu ni sehemu ya jukumu lenu, ni sehemu ya responsibility zenu, ndo maana nikafanya hivyo. Alhamdulillah, baada ya kutoa tangazo lile, kati hapo kuna mtu mmoja, na mtu huyu ni mwanamke, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, alinitumia wastani wa 100,000 kutoka nje katika kumbukumbu yangu sahihi. Akasema hii ni kwa ajili ya Sheikh Haidar na Sheikh Qattan, kwa hiyo nitaigawa ugavi wa mara mbili. Nikamwambia mama yule, insha Allah hawa kila mmoja nitampigia na nitamrekodi ili wakushukuru. Wakati huo ananitumia jana yake mmoja kati ya mashekhe wangu, hali ilikuwa si nzuri, kwa hiyo wala hakuuliza ile tangazo letu. Alisema shekhe, tunaweza tukawezeshana kwa njia moja ama nyingine, angalau kwa usiku huu, si vibaya, ili mara nyingine muwe mnaguswa. Alikuwa Shekhe Haidar na familia yake, tulimtembelea mpaka nyumbani, tuliiona. Sisi wenye macho na wenye nguvu ya kutafuta hali tunaijua. Nikamwambia insha Allah, kama ulijua yuko ndugu yetu ambaye amefanya ihsan, na kesho insha Allahu kheri zitolewe upate kutumiwa. Akanambia basi wacha usiku huu nitakopa angalau huo unga, mafuta kidogo, alafu kesho itafiti. Kwa hiyo dada yule aliituma ile pesa wakati sahihi sana. Wacheni nikwambie kitu. Mtu anaweza akakuomba akawa ana shida ya 100,000 imemkaba shingoni, akawa ana shida nasul wakati, ndani ya ule ule wakati ukimsaidia ile ina thamani kuliko ukimsaidia 1,000,000 kipindi hajakuomba, kwa sababu kile kipindi ambapo umemsaidia pale ndo umemsaidia kweli kweli. Maana kuna mtu unamuomba kitu hakusaidii ndani ya wakati, lakini siku za mbele ashapata mahesabu yake yashakaa vizuri, ndo unakuta anasaidia. Hata akikupa 1,000,000 utamshukuru, lakini haitolingana na 100,000 ambao ulihitaji ndani ya wakati. Kwa sababu shida si kwamba zinakuja kila mara.
Kwa hiyo mimi ninaamini anayekusaidia ndani ya wakati mara nyingi hasa anaendana na ile hadithi ya Mtume, inna Allaha fi auni al-abdi madamati al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu atamsaidia mtu kama atasimama juu ya jambo la mwenzi wake akasimama pamoja na yeye. Kwa hiyo sadaka ya mama ile baada ya kuomba aliguswa, na kweli majibu yalichelewa kwa watu wote, lakini mama yule alitangulia, kwa hiyo alikuja ndani ya wakati. Na kwa kitendo kile nilimtumia message mama yule nikamwambia, inshallah khairi, umesaidia sana, sitaki kukuambia mengi, lakini nataka tu mimi niongee na mmoja baada ya mwingine, alafu ni rekodi, alafu zile sauti uzisikie shukurani zao. Mama yule akasema, hapana shekhe, mimi nakuamini. Hata hicho kitendo nilifurahi sana. Mimi nakuamini, inshallah watapata hiyo amana yao. Sasa zile sauti sijakuambieni, lakini nilizirekodi kwa maksudi ili kumjaza ungu, lakini bahati mbaya namba yake nimemsevu, lakini kama nilivyokuwa na simu namba zaidi ya 20 hata sikumbuki tena jina lake ni nani mama yule. Lakini inshallah khairi, pengine nsimuone tena, lakini nikimuona basi kwa klipu hii, kwa sababu na imani atakuwa anafuatilia vipindi vyetu, kwa klipu hii atosheke, inshallah ile amana imefika. Mimi nataka tu, maanake unajua ukisaidia kitu kikifika kwa mlengwa pia kuna furaha yake, kwa sababu mtu hasaidii isipokuwa huruma. Sipendi kulisema jambo na leo ni mada yangu. Leo nitaenda msikitini na mhadhara. Leo nina mhadhara msikitini, lakini mhadhara ninaoenda kuzungumza ibtilayati, majaribio na mitihani. Yani kuna baadhi ya watu hasa watoto watatu wamenigusa katika maisha yangu. Nataka nikawazungumzie watoto hawa. Mmoja wao alinifika jana, siwezi kuielezea hali yake, lakini ile kumtizama machozi yalinitiririka mimi. Na huyu mtoto ni mgonjwa sana. Wa mwanzo aliliza akiwa Mombasa, mtoto mdogo Sheikh Haidari hajaiona dunia, angalau Sheikh Haidari aliona kidogo dunia. Akiwa mchanga yule mtoto kahusudiwa, kapoteza macho.
Allah akbar.
Sasa yule mtoto anaamka mbele yangu, anaanza kupapasa, ataka kucheza, akiona wenziwe. Iliniuma sana roho, sema Mwenyezi Mungu halaumiwi. Sasa alikuja jana mara mbili ya huyo, sisemi ni hali gani imemkuta. Hata walokuja naye wananambia, shekhe, kumshughulikia huyu mtoto wetu utataka ngapi?
Allah akbar.
Mimi nikawaambia sio kutaka ngapi, mimi ninachokitaka nikimuona huyu mtoto amepona, yani hicho nakipenda kuliko hata sentano nyekundu. Kwa hiyo sitaki hata shilingi juu yake, mimi nitaka nimuone tu awe mzima. Kwa hiyo mimi huyu nitamhudumia free of charge, majana, bure bure.
Allah.
Ila mimi miongoni mwa vitu ambavyo nitaona Allah wangu kaniridhisha katika nafsi yangu, nikimuona huyu mtoto kasimama kama wengine. Sasa maana yake nasema mtu anapoguswa ndani ya moyo anataka kumsaidia mtu. Sasa akiona kile kitu chake kimefika kidogo, kinasaidia kupunguza ile huzuni yake kwamba nami nimetabaruku. Na ndio maana unakuta najitahidi sana ili mtu aone yale maisha yake pale palipoguswa pamefika, kiasi anapungua huzuni. Watu wanasikia huzuni, Sheikh Haidar.
Ndio, ndio.
Na imani wangekuwa na uwezo wangetoa kila kitu.
Kweli.
Sema na wao wanaishi nje, lakini hali zao pia si nzuri. Lakini wakati huo huo, kesho yake nikaongea na Sheikh Qahtani, akanipa jambo. Hili jambo lilinifurahisha sana. Kwanza liliumiza kichwa, lakini mawazo ya muumini ni dua. Hapo kabla sijamwambia jambo, kukaa kuna taratibu naye imemkalia kooni, na yasema haya ili tuendelee kufanya. Hapa kuna madaftari ya watoto wa shule, kuna dharubu nyingi hapa zinahitajika kama 150,000. Shekhe ananiambia mimi nilichomwambia, inshallah tumwachie Mungu. Nilimwambia hivyo hivyo, nilisema hivyo Sheikh Qahtani, tumwachie Mungu, lakini yuko mja wa Allah ametuma 100,000, pande iende kwa Sheikh Haidar, nyingine ije kwako.
Naam, naam.
Hapa tumwachie Mungu, atamaliza mwenyewe. Hapo nikiwa ninasema inshallah Tutaangalia tutajibanabana vipi, tutajikopa vipi, au Allah pengine akamleta mja wake. Mara Mwenyezi Mungu akamleta mja wake ambaye mja huyu mimi binafsi alinifurahisha, kwa sababu pale ambapo shekhe wangu amekwazika na imani pataondoka pale, na hata hapa tumekaa hawajui jambo ambalo hasa tunataka tuzungumze. Nilimwambia Sheikh Haidar, nafasi yako kesho itakuwaje? Na Sheikh Katani akanambia basi inshallah nitakuja, nikafurahi sana. Sasa leo wamekuja, lakini kuja kwao nimewaambia njoeni tushukuru. Sasa hawajui tunashukuria ile 100,000 au kuna ziada. Mimi nasema si ile 100,000, kuna ziada ambayo iliingia siku ya jana. Ile 100,000 tutaishukuria, tutaiombea dua hapa hapa, alhamdulillahi rabbil alamina. Lakini kuna mja wa Mungu, kuna mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamina. Ila nami mniombee dua.
Naam.
Nitakwambieni kwa nini mniombee dua. Kubeba amana sio kitu kidogo, ni kitu kizito kweli kweli.
Sana.
Naangusha watu wengi sana.
Kutokamana na kitendo hicho, jana nilikuwa kuna pahala kuna kaujenzi kanaendelea endelea, ndo maendeleo ya kibinadamu. Sasa kale kaujenzi kaja fundi jana mpaka namkunjia sura. Ambia fundi, sasa kila leo hela mambo hayaishi. Ambia bado tumepiga hesabu vibaya. Nikamwambia leo bwana sikupi hata shilingi, leo hakuna. Wacha tufanye subira inshallah. Sijakaa sawa, nimekaa hivi mara nikaona imesukumwa pesa nzuri wastani wa 1,000,000, na pengine yule fundi alitaka 500,000 600,000. Nikasema alhamdulillah, neema gani? Ikabidi ni chati, haya he wallah, hii pesa nini? Dua dawa. Ambia hiyo si yako shekhe, hiyo ya Sheikh Haidar na Sheikh Qatan. Aya we. Lakini nikafurahi, nikasema alhamdulillah. Wallahi pale pale nikajiambia hivi, Mtume maneno yake hayadondoki. Mtume anasema al-amanatu izza, al-amanatu tajribu rizqa. Uaminifu ni heshima kubwa, uaminifu unaleta riziki. Tena sio 1,000,000, nsipepese tu, ni 1,180,000 na senti 70 na senti 70. Nikasema hii kitakachopungua ni hiyo ya kutolea, tunafikiri sijui ni 20,000 kitu kama hicho. Kama zimezidi nitafidia mimi.
Subhanallah, subhanallah.
Nilokuwa nimekaa naye akafurahi, mweke Mwalimu Dimoso kiti chake. Nilokuwa naye akawa amefurahi, akanambia sasa shekhe vipi? Nikamwambia hizi si zetu, hizi za mashekhe wangu. Hey, nikamwambia naam. Lakini maajabu ya Allah, yule fundi nikamwambia alakh, kesho jitahidi uje uchukue zile pesa. Tena nafanya mkwara sasa. Watu washapata hela afu wewe unaondoka bwana. Uje. Unajua nilimaanisha nitapata wapi pesa? Pale niliposema inshallah usiku huu niwatie tamaa kesho waje, kuonesha huu uaminifu Allah ataleta. Ile afundi ikaja zaidi ya mara mbili au mara tatu au mara nne kwa wakati ule ule.
Allahu akbar.
Umeona uaminifu, hata ile ya kwao ndogo sasa. Hata ile ya kwao ndogo sasa. Nikafurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba manake kushika amana ni mtihani. Mwingine ataona mbona nami hawanipi. Wale wakikupa si bora kuliko akikupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikupa mwenyewe ni furaha zaidi, na ni huo ubakhili tu, lakini ingekuwa sio ubakhili, ingekuwa na mimi alichonipa Mungu ilikuwa na mimi niongeze hapa hapa, lakini inshallah nitaongeza tu. Sasa mama huyu ni mama ndo alotoa hizi pesa nchi za Uarabuni, nafikiri ni Omani ile namba yake ama ni Saudia, ehe, lakini jina lake naye. Lakini nikamwambia mama, kwa kweli hii sadaka nimefurahi sana, itafika kwa walengwa, na leo nitatoa klipu kushukuru sadaka yako hii. Lakini sasa katika kushukuru Tupe hata jina la ukoo wa kuombea dua. Akasema inshallah wanitajie tu mja wa Allah. Angalia ikhlasi hizo, mja wa Allah na Mungu anifungulie. Ameguswa mama huyu. 1,000,000 taslim cash ni pesa ndogo, lakini kwa sisi watu wa chini si ndogo, itatulisha mwezi mzima, uwezi amini, wallahi alazim.
Naam.
Kwa sababu ninavyosema hivi, wallahi wabillahi watallah, kuna kipindi Sheikh Haidar au Sheikh Katani aitafuta 1000 tu.
Ndiyo.
Sasa leo umeona, na imani wakiondoka wana furaha kubwa sana kwamba alhamdulillahi rabbil alamin. Haya, mimi ambaye nimezipata kwa ajili ya kuwakabidhi zile shida zao kuondoka kupitia mimi nina furaha. Je, wao watapata furaha kiasi gani?
Alhamdulillah.
Na wewe ukiingiza furaha katika nyumba ya Sheikh Haidar na watoto wake Sheikh Haidar, haya Sheikh Katani mtoto hajaenda shule tena, watafurahi kiasi gani? Ufikiri mama utaongezewa kiasi gani? Wallahi Allah atakupa jaza yako, atakufutia madhambi, atakupandisha daraja, matatizo ya kila aina atakuondoshea.
Alhamdulillah.
Huu ni moyo wa ujasiri wa hali ya juu, na si kwamba una nyingi, ni ule moyo tu. Watu wasema kutoa si utajiri. Kwa hiyo mi nikome hapa, watakaposhukuru watajua wataomba vipi dua, lakini nitoe amana ya watu. Nimeitoa toa, lakini katika kutoa nimekata 20,000. Wataniambia watu wa makato kama nimekata ziada wataniambia niongeze, maana nimefikiria kichwani mwangu, maana nimechukua tu ndani nikaleta hapo. Kwa hiyo ilikuwa 1,180,000 iliyoingia kwenye simu. Kwa hiyo hapo nikaleta 1,160,000. Hayo makato kama nimepunguza zaidi mtanikumbusha, hata ni 200 niilete, au kama nimejipunja mimi msiniambie, mtaachia hapo hapo inshallah. Hapa mbele yangu nina 2, 4, 6, 8, 10. Hii hapa 1,000,000, hii hapa Waislamu. Pesa ni fitna, sawa eh? Ake mwingine atasema sasa ina haja gani kuzionesha mbele za watu? Hichi kitendo kwa sisi ambao tumezoea kucheza na macho ya watu kitawashangaza watu, kuna nini mpaka kumetolewa pesa vile? Kwa hiyo watu watatizama klipu hii kwa wingi, na mafundi mitambo najua watafanya vitu kama hivyo. Lakini jambo la pili, kitahamasisha wengine, na sadaka kutolewa wazi wazi ni jambo pia ambalo lipo kwa ajili ya kuhamasisha na wengine. 2, 4, 6, 8, 10, 100,000, 2, 4, 6. Hii hapa shilingi 60,000. Naomba hizi amana nizigawe, nianze kuliani kwangu kwa Sheikh Haidar ambako kuna 2, 4, nianze na 500,000. Hii hapa Sheikh Haidar.
Bismillahir Rahman.
Maskini hata haioni Sheikh Haidar, anapokea tu, lakini Allah ampe macho ya akhera inshallah. 2, 4, 5.
Amina, amina.
Sheikh Kahtan, samahani mwalimu wangu, tunakupa wazi wazi sadaka zenyewe, lakini lengo langu nataka kuhamasisha wengine watoe siku zingine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amina.
Ile 100,000 hapa 2, 4, 5. Hii hapa 50,000 ya Sheikh Haidar.
Jazakallahu.
2, 4, 5, na hii hapa 50,000 ya Sheikh Kahtan. Na katika ile 60 hapa kuna 30,000 za Sheikh Haidar tena, na hapa kuna 30,000 ya Sheikh Kahtan.
Jazakallahu khair.
Inshallah khairi. Naona nimpe maiki Sheikh Haidar apate kumshukuru mja wa Allah huyu na Sheikh Kahtani, alafu tutakuwa tumefunga maneno yetu kwa njia hizo inshallah khair.
Kulia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu popote pale mlipo, kama alivyonitambulisha kijana wangu, ndugu yangu, shekhe wangu, Shekhe Uthman Michael, kwamba naitwa Haidar. Yeye anapenda kuniita shekhe, si kwa elimu, ila kwa sababu mimi ni mtu mzima kuliko yeye. Ndugu zangu, napenda kuchukua fursa hii kushukuru. Kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao katufanya kuwa ni wazima hai, tuko hapa kwa mara nyingine tena tukisimama katika vyombo muhimu hivi vinavyotengeneza wepesi kufikisha taarifa mbalimbali kokote kule duniani kwa idhini yake. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa hatua ya kwanza, lakini pia napenda nichukue fursa hii kumshukuru kimsingi kabisa kijana wetu. Najua hatojisikia vibaya kumuita hivyo kijana wetu kwa sababu tumemzidi sana baadhi yetu, Bwana Uthman Michael, kwa juhudi anazozifanya. Juhudi zake hizi za kuyabeba matatizo yetu sisi na ndugu yangu Bwana Khatwan, kwanza yeye mwenyewe wakati mwingine hupunguza hata kile cha familia yake ili kutupatia sisi kukidhi haja zinazotukabili. Lakini pia sio hivyo tu, anafika mahali anaona hapana, na wengine nao wapate fadhila hizi. Alhamdulillah kwa juhudi hizo, na yeye Allah ampe kile ambacho ataona mja wake atakuwa ni mwenye furaha katika dunia hii na katika akhera inshallah. Sio hivyo tu, ndugu zangu waandishi, ndugu zangu makameramani hawa, kazi kubwa sana wanayoifanya bila kuchoka, hawajisikii vibaya wala ukakasi kuturekodi watu kama sisi, huku akifanya juhudi ya kuturipoti huko, kwa sababu wangeweza kufanya khiana yoyote tu, lakini bado wanapata moyo wa kuweza kulifanya hili na kulifikisha taarifa hizi kwenu. Tunasema alhamdulillah, na wao Allah wajaze kila la khair inshallah. Sasa basi, tupo kwa ajili ya kushukuru. Kwa nini tunashukuru? Kwanza, kushukuru ni ibada. Kushukuru ni ibada, ibada kubwa sana, na hata Allah moja kati ya sifa zake tumezoea kusema majina 99 ni Ashakur, ni mwenye kushukuriwa. Lakini pia shekhe wangu hapa Sheikh Uthman wakati anaanza mazungumzo yake ametanguliza maelezo yanayosema kwamba ikifikia mwanadamu hana tabia ya kuweza kumshukuru mwanadamu mwenzake ambaye anamuona physical katika maisha, anasaidiana naye kwa njia ya moja kwa moja, hamshukuru huyo, hampi asante huyo, si rahisi kabisa kumshukuru Allah ambaye kumfahamu kwake kunategemea na kushiba imani. Si rahisi. Lakini pia ndugu zangu, katika Qur'ani, katika Suratul Baqara kuanzia aya ya 250 na 233, sehemu ya aya hizo Allah anasema hivi: nazikumbukeni zile fadhila mnazofanyiana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo kuna nafasi na kuna lazima ya kushukuriana sisi viumbe kutokana na vile Allah alivyotuumba katika hali ya kutegemeana. Huyu anatoa kile, huyu anatoa hiki, maisha yaende. Sasa basi, kwa sababu hiyo wote wale ambao wanafanya juhudi ya kutusaidia sisi na familia zetu, waliotangulia mwanzo huko na wanaoendelea kufanya, na hawa waliofanya hivi karibuni, akiwemo mama yetu huyu aliyetaka tumwite mja wa Allah, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala awajaze khairi. Kama kuna matatizo yoyote ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yamekita kambi katika familia zao, basi Allah ayaondoe matatizo hayo kwa upesi zaidi, na Allah awakimbilie katika dua zao kama ambavyo wametukimbilia sisi katika matatizo na shida ambazo zinatukabili. Hatuna la kusema, bali tunamwomba Allah na nyinyi awafurahishe nafsi zenu, azifurahishe nyoyo zenu, azitengeneze Shughuli zenu na ayatengeneze majambo yenu pale ambapo yanayumba, na pale yalipoimarika basi Allah aimarishe zaidi. Kwa kweli tuko na furaha kubwa. Binafsi kwa upande wangu nasema nina furaha isiyoweza kuelezeka, kwa sababu ni jambo lilokuja katika wakati ambao sikuwa naelewa vipi ni vipi, kwa sababu haya matatizo ya shule ndio wakati huu yameanza, majambo ya shule ndio kipindi hiki kipindi chake. Shule zimefungwa tarehe 8 ya mwezi huu, tarehe 9 mwezi wa kwanza zinafunguliwa. Tuko chini ya mwezi mmoja. Kwa aina ya shughuli ambazo tunazo, lakini pia mahitaji yaliyopo, sijui ingechukua muda gani kukidhi haja ya matatizo ya kishule ya wale watoto, hasa idadi nilionayo mimi ambao kimsingi ni watoto 14 jumla, na wengi kati yao wanasoma sekondari ambao uhitaji wao na mahitaji yao ni makubwa zaidi. Hivyo basi kiasi hiki ambacho kimekuja kwa nyakati hizi basi kinakwenda kuondosha, sisemi kupunguza, kinakwenda kuondoa haja za kishule za wote hawa niliowataja. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu tumekipata katika kipindi ambacho sio cha kugombania vitu madukani. Kulikoni ukipewa Januari vitu vimepandishwa bei zaidi. Kwa hiyo ya kusemwa ni mengi, lakini kama tulivyotoa maelezo ya shukurani kupitia Qur'ani na aya inavyosema tulioisoma hapo kwamba Allah anasema yeye ndiye alikutoeni nyinyi katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa mjui chochote. Lakini mbali na hapo kakujalieni nyenzo ya usikivu, neema ya kusikia na neema ya kuona na neema ya akili. Lakini neema zote hizi mmepewa, lengo kubwa la alakum tashkurun, mpate kushukuru. Hivyo kila mahali Allah ametutaka tuwe tunazishukuru neema zake, na miongoni mwa neema hizo ni kupewa waja wa Allah ambao wenyewe Allah amewatia huruma ya kuhurumia viumbe wao. Basi Allah inshallah atakuhurumieni na nyinyi. Kama nilivyotangulia kusema, maelezo ni mengi ya kushukuru, lakini hatuwezi kuyamaliza kwa wakati huu. Kwa ufupi wa mambo tunasema alhamdulillah rabbil alamina, na asanteni sana. Allah akujazeni kheri nyote mnaoshirikiana na sisi katika majambo haya, kuanzia waandishi wetu Sheikh Uthmani na wale wote ndugu zetu ambao mnajitolea vyenu ili kupoza mioyo yetu na mahangaiko ya kinafsi yanatulia. Basi Allah naye awatulize miili yenu, atulize mioyo yenu, atulize shughuli zenu, atulize familia zenu na atengeneze kila jambo ambalo haliko sawa. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akujalieni na tupe mwisho uliokuwa mwema sote. Msiishie hapo, tuendelee kukamatana, tuendelee kushikamana, hatimaye Allah atufikishe katika rehema zake, katika pepo yake insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kuwa na swiha na kuweza kukutana nanyi au niseme ndo kufahamia kusikilizana nanyi. Baki nikisema kuonana nanyi inawezekana mkaniuliza unaona. Lakini ndugu zangu, laiti ningelikuwa ni mwepesi wa kuwa na dumui za haraka, yani machozi ya haraka, ningelikuwa na machozi ya furaha kipindi hiki, kwa sababu kama mwalimu alivyosema, aliniambia wakati anamaliza kusomesha wanafunzi wakubwa, na nukuu, akasema, samahani, pengine nimekutoa kwenye maeneo ya swala au pengine nakupigia wakati unaelekea msikitini. Nikamwambia hapana, niko darasani namaliza na wanao hapa. Akasema una fursa kesho asubuhi, kesho adhuhuri? Nikamwambia ndiyo ninayo. Akasema samahani lakini. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, ninayo. Haya, njooni, kuna kitu tuje tushukuru. Sio njooni mpate kitu, njooni kuna kitu nataka tuje tushukuru. Akili yangu ikaenda kwamba mwalimu anatuita kuja kushukuru ile amana aliyopewa ya 100,000.
Hiyo ndio ilikuwa akili yangu kwa kusema la ukweli, lakini niliyoyakuta hapa, walillahi alhamdi, kwenye nafsi yangu, naomba Sheikh Uthmani ukubali kuanzia leo. Sheikh Uthmani, wewe ni mlezi wetu. Sheikh Uthmani ni mlezi wetu kwa sababu kwanza alivyo Sheikh Uthmani, ndugu zanguni watazamaji na waandishi wa habari, naomba mfahamu hilo. Uthmani huwa anatamani kama vile ile hali yake yeye yenye nafuu itoke kwake ije kwetu sisi. Siku moja amenikuta usiku natoka kwenye shughuli hafla ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bungoni. Akaniuliza, unarudije? Sijui kama atakuwa nakumbuka. Unarudije? Akasema nisikuone unatembea kwa miguu, hakikisha unapanda gari. Sasa kwanza alishanibana, maana nitaka niseme mwalimu kesho sijui, lakini aliponiambia kapande gari nikawauliza vijana, ambia hiyo ashara, nikaambia hapa tunaamka asubuhi. Basi nikavizia tu, nikamwambia hebu hakikisheni mwalimu kaondoka asije akanifuma, mbona unatembea? Nikaonekana mimi sie, kwa sababu wakati mwingine ukipewa kanunue nguo, ukienda kununua ugali bado unawezekana ukakosa uaminifu. Ndugu zangu, ni kweli jana pia nilimwambia nina watoto, huyu hana kaunta, huyu mwingine anaandikishwa shule, alimradi tu. Akaniambia tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini nina kimoja ambacho utakipata insha Allah, hilo jingine tumwachie Mwenyezi Mungu. Walilahi alhamdi, nikajua ndio ya maisha. Jioni ananiambia hivyo, njoo Sheikh Uthmani, walilahi alhamdi, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Mungu atujalie sisi tuwe na afya pale utakapotuita, lakini ikibidi siku nyingine hata kama hatuna afya kwa hali hii, walilahi tutakuja, kwa sababu tunajua hatuitwi kimaskhara maskhara, tunaitwa kwa ajili ya Allah. Na ndiyo maana nikasema hapa, Allah anasema katika surati Ibrahim aya 7, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitakuzidishieni kwa lazima. Mwalimu huyu ndiye ni mtaalamu mzuri wa lugha kuliko mimi. La azidannakum, hii nuni zilizofuatana hapo maana yake ni kwamba huku kuzidishiwa ni kuzidishiwa kwa lazima, taka msitake mtazidishiwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala, mama uliyetaka tukuite mja wa Allah, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Na hizi amana sijui mwenzangu, lakini mi bado nayo mkononi. Watazamaji, nathibitisha ni kweli tumepewa, kwa sababu wapo pia ambao huwa wanasema huyu anakula hela za wale vipofu tu. Hakuna, si kweli. Wanapata dhambi wanaopata dhana hiyo. Lakini pia hata waandishi huwa wanatuita njooni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akasaidia mbele. Mwingine anakwambia hao bwana wanakuchukueni tu, wao wanafaidika. Hakuna, si kweli. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu mama mja wa Allah amzidishie kila la kheri, na yule ambaye pia ametupa ya mwanzo 50 50 ambayo pia tumepewa, Allah wazidishie wote kila la kheri. Lakini pia tunazidi kuwahamasisha na wengine, haina maana ya kwamba washapata matatizo yao yashakwisha. Matumbo ya kwetu sisi na matumbo ya watu tulionao hayatochukua mwezi uishe au miezi mitatu, bado hii amana tu ipo. Hapana. Na maisha yenyewe yalivyo sasa hivi yanapeperusha hela kama nini. Ndugu zanguni, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri.
Sheikh Uthman, usituchoke, sisi ndio hivyo tena, sisi tumeshakuwa wakwako Sheikh Uthman, na sisi pia ni sehemu ya vijana wako unaowalea hapa kwenye kituo chako. Usitutupe Sheikh Uthmani, pengine pia kutulea sisi inakuwa ni sababu ya hawa vijana pia nao kuleleka vizuri.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie kila la kheri, pamoja na mama zetu ambao naamini pia nao huwa wanakuhamasisha, naamini hivyo huwa wanakuhamasisha. Vipi wale wasiona, vipi Sheikh Katani, vipi Sheikh Haidar, nao mama zetu Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Kwa sababu wakati mmoja niliwahi kumwomba mtu mmoja bila kumtaja jina, mkewe akamwambia wewe nawe kutoa hela kila siku. Akaniambia, nikamwambia basi madhali umekatazwa na mkeo acha. Lakini walillahi alhamdi, kila wakati mimi naamini na nashuhudia wakati mwingine hawa mama zetu wake za wa Sheikh Uthmani nao ni rahimu kweli kweli, rahimu mno, rahimu mno. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri.
Amin inshallah.
Ndugu zanguni, sisi tumeitwa kuja kushukuru, tusije tukashukuru muda ukapita sana, lakini bado nasisitiza wale mnaotusaidia msichoke. Na wewe baba mlezi, mimi sikuiti kaka tena wala sikuiti kijana wangu, baba mlezi unayetusaidia usichoke. Pengine hizo kesho kutwa tukamwambia jingine kubwa, sasa jamani, juzi tu. Ndio maisha yalivyo.
Hatuchoki. Ni kweli.
Mwenyezi Mungu inshallah awazidishie kila la kheri.
Amin.
Mama mja wa Allah, Mwenyezi Mungu akufungulie, akufanyie wepesi huko uliko, akuondolee mitihani. Nchi za watu zina mtihani, nchi za watu zina kila wakati, baadaye unakuja kusumbuliwa. Mwenyezi Mungu inshallah awazidisheni nyote mnaotusaidia, na wale ambao mko tayari kufunguka ili mtusaidie sisi tuna mkimpa Sheikh Uthman, na ninatamani muwe kiwe kinatangulia kufika kwake, ili atambue ya kwamba kazi anayoifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta majibu. Allahumma la sahala ila ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul huzna dha shita sahala. Allahumma sahilana kula mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika latif. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, aliyetoa na aliyepokea. Mwenyezi Mungu awape ziada, awafanyie wepesi. Kama kuna husda Mwenyezi Mungu aziweke mbali, kama kuna shari Mwenyezi Mungu aziweke mbali, na kama kuna kheri Mwenyezi Mungu azizidishe na azizidishe ziwe karibu insha Allah. Kama hawajaenda hija Sheikh Uthman, basi Mwenyezi Mungu jalie aende, hata basi umra ya hivi karibuni ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu mjalie, mfanyie wepesi aende, kwa sababu naamini akirudi huko dua za machozi na sisi tutakuja kuneemeka insha Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Qala Allahu ta'ala, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Naam, ndugu zetu, kwa mapenzi kabisa tunaishi na maneno matukufu ya Allah. Allah anasema, ama basi muwe na utamaduni wa kuzishukuru neema za Allah. Naam, tukitaka kuhesabu neema za Allah ni nyingi, katu hatutazimaliza. Kushukuru ni moja ya njia ya kuzidi kuuita wema ama kuzihitaji hazina za Allah zitufikie. Kanuni ya Allah ameiweka kwenye shukurani kwamba tukimshukuru atatuzidishia. Na hivi ndivyo moyo, hata moyo wa mwanadamu ukifanya jambo la kheri unafurahia uambiwe asante. Ukiambiwa asante, basi inakuhamasisha uzidi tena kumwangalia ama kumsaidia yule aliyesema asante. Lakini mwanadamu jinsi alivyoumbwa, kama atafanya jambo kwa mtu alafu yule mtu akakosa kuonesha shukurani, maana yake hajaonesha kukubali ile huduma aliyopewa. Hali hiyo humfanya mtoaji Aone kuna haja gani. Sasa ndo kanuni hiyo Allah amejilazimisha kwanza yeye, kama aya ilivyonukuliwa na mashekhe hapa, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid, mkinishukuru nitawazidishia, lakini kutokana na neema ninazowapa mkiamua kuzitumia kinyume nyume ikawa sababu ya kunikufuru, basi adhabu yangu mimi ni kali mno.
La shadid.
Kwa hivyo kwa maneno haya makali, hebu na sisi tuyaangalie kwa uziada wa umakini. Ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awape faraja, lakini pia na wale mlioguswa, Muislamu kanuni yake ni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu wahurumia watu wenye huruma. Kwa hiyo wahurumieni watu waliokuwa katika ardhi ili Allah naye awahurumie. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu ahlal ardi yarhamukum man fis samai. Kila mwenye huruma Allah anaahidi kumhurumia. Anzeni kuonesha huruma kwa waja wangu mnaowaona. Maskini ni watu wangu, walemavu ni watu wangu. Hebu onesheni huruma kwao ili nami niwaone nanyi mnastahili kuhurumiwa. Jamani, hizi ndizo fursa za kuweza kutengeneza CV. Hizi ndizo fursa za kuwekeza. Yapo maeneo unaweza ukatoa sadaka ikaenda kinyume nyume kidogo, lakini maeneo kama haya sadaka inakwenda moja kwa moja kwa walengwa. Kwa hivyo kwa hatua hii ni mwanzo wa kuonyesha shukrani, lakini bado hawa kama wanadamu mahitaji yao ni mapana zaidi. Nilikuwa nafuatilia aliyetoa shukrani wa kwanza na wa pili, wanashukuru Mungu kuhusu wanafunzi watakuwa wamefanikiwa kupata mahitaji. Kwa hiyo wanatajwa wanafunzi. Vipi matumbo? Msaada huu utawasaidia wakidhi wanafunzi, lakini wao kama wao nao wana mahitaji, hao wanafunzi wenyewe wanatakiwa kula nyumbani. Kwa hiyo bado mahitaji ni mapana bado, lakini tunaambiwa jambo lolote likiwa kubwa msiliache japo kwa udogo wake. Kwa hiyo kilichotoka ni kikubwa, lakini bado mahitaji yanaendelea kama ilivyokuwa kanuni. Kila siku tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe riziki na Allah achoki. Basi nasi tusichoke kubeba shida za wengine, ili Allah tuhesabu kwamba tunastahili kuhurumiwa. Kuna namna utatatizika, hujui namna gani utakavyotoka, lakini ni sadaka yako hii unayotoa kwa kuwapa wahitaji itakuwa sababu ya kuzishawishi hazina za Allah. Pale utakaponasa, wallahi Allah atakunasua. Tumtegemee sana Allah na tumtarajie Allah. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Si kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu, isipokuwa ni taufiki ya Allah. Hata kutoa sadaka si kila mwenye pesa anaweza atoa. Kumbe kutoa ni moyo. Kwa tuombe ule moyo wa huruma, tuombe huo moyo wa utoaji. Allah akitujaza hisia za kutoa, hisia za kuguswa na shida za wengine, basi Allah huyo huyo atawahamasisha wengine waje waguswe na shida zetu. Usipokuwa na shida hii, utakuwa na shida ile. Mwingine ana shida ya uchumi, lakini mwingine ana shida ya afya. Inawezekana mwingine uchumi mzuri, afya nzuri, kwenye mahusiano kuna mpeleka gwaride, hana hata hamu. Dunia anaiona chungu. Kila mmoja ana namna alivyofinywa. Umefinywa je wewe? Naam, wenzetu wamefinywa viungo, lakini wengine tunafinywa mazingira ya mapenzi, tunasema peke yetu barabarani. Bwana vipi? Mshenzi sana yule. Kumbe dishi limeyumbishwa nyumbani. Kinawezekana hela unazo, lakini huna amani. Basi wengine wamekosa amani, hawana viungo, wengine wana viungo lakini hawana amani ya maisha. Kila mmoja asona hili ana lile. Ni Mwalimu Dimoso, nashukuru sana, nami naungana na Mwalimu Uthman Michael. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo Sheikh Haidari, Sheikh Atwan, tuendelee kumtaraji Allah, yeye ndio mwenye dhamana ya maisha yetu na yeye ndio mwenye dhamana ya riziki zetu.
Amina. Amina.
Kwa Kwa hiyo njia yoyote, ikiwa riziki hiyo iko mbinguni, Allah tushushie ardhini ije mikononi mwetu, na ikiwa mbali ailete ije jirani, na ikiwa ardhini Allah aichimbue atukutanishe nayo.
Amina. Amina inshallah. Amina inshallah. Amina inshallah.
Kama ipo mikononi mwa watu, basi kwao wao ni mawakala, ipite itufikie.
Amina. Amina.
Kile ulichoandika Allah tukutane nacho, tuna imani tutakutana nacho.
Amina inshallah.
Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nifunge tu na maneno. Alhamdulillah, ni shukuru sana mpaka hapa tulipofika, na ndo maisha ya dunia, harakati ni hizi hizi. Mwisho kabisa ni kesho kutwa tu tutaondoka katika maisha haya, na haya maisha ya kuombana, kutoa, kusaidiana, inshallah tutayaona kheri zake baada ya kutokwa na roho zetu. Mwenyezi Mungu awalipe watoaji na waandaaji wa rihla hii kwa pamoja. Nitumie tena fursa hii insha Allahu kheri nasi pia kutambulisha shughuli zetu ambazo zinaendelea. So ni shughuli njema, shughuli za adwa, shughuli za arruqya ash-shar'iyya, pamoja na dawa mbalimbali za kiasili ikiwemo dawa za moyo, za UTI, za vidonda vya tumbo, za figo, za uzazi, za mambo ya kina baba, lakini hasatan pamoja na tiba za hijama ambazo ni tiba za sunna, lakini sambamba na hivyo na dua mbalimbali kwa wale ambao mtu kapatwa na kesi, mtu ambaye ndoa mashallahu kheri zimeingiliwa na mashetani mahaba, lakini wanaelewana, ila huyo ndo kati yao anavuruga. Tunajua mashetani wanachukia sana masala ya ndoa na wanazivuruga kweli. Kwa hiyo senta yetu tupo sisi nchi ya Tanzania, lakini katika mji mkuu ambao ni Dar es Salaam, lakini sehemu ya wilaya ya Ilala tulipo sisi panaitwa Buguruni Rozana, mtaa unaitwa Mivinjeni, nyumba nambari 86 kama sijakosea. Sambamba na hilo, insha Allah namba zetu zinapita kwa wingi katika kioo chako. Ukiwa una mahitaji ya dua ambazo hazina ushirikina ndani yake, lakini pia ukiwa unahitaji masala ya suluhu au tunaita counseling ndani yake, islah baina nas, lakini pia ushauri wa kazi, ushauri wa kiuchumi, ushauri katika ndoa, bado kituo hiki ni kazi zake zote. Namba zetu umewekewa nyingi na zinaendelea inshallah khair. Hizi namba hizi ukizipiga utatupata sisi wenyewe inshallah. Lakini pia kwa sababu kipindi kimebeba unwani ya shukurani ya Sheikh Haidar pamoja na Sheikh Qahtan, pia hata ukipiga namba hizi pia ukihitaji lolote kuhusiana na wao, basi utapewa namba zao, kama namba zao katika klipu ya kwanza hukuziona. Na vile vile inshallah midam ni njia za kheri. Pia atakayehitaji kuwafanyia ziara au kuwatembelea, inshallah kheri, hawaishi mbali, tuko nao hapa Dar es Salaam, na bahati nzuri tunajua wanapoishi. Maana kipindi cha nyuma kuna mtu alisema akija Tanzania atafanyia ziara. Basi karibuni pia kwa yule ambaye anataka kuwatembelea mashehe wetu. Nifunge maneno, wana watoto wa kike na wa kiume na wote wanawake wawili wawili kama sijakosea. Sijajua kama watakuja kumaliza. Kwa hiyo inshallah pia ukitoka nje, zawadi si pesa peke yake. Kirudi na zawadi, kitenge, upande wa kanga, baibui, inshallah fabiha wa neema. Pia ukileta zawadi hizo utakupeleka walipo, utawasaidia. Nisisitize tena, usisahau inshallah dua ukiwa mbali tutakusomea. Kama unahitaji huduma za dawa ukiwa mbali, tutakuletea nchi yoyote ile duniani, nchi ambayo hatutoweza, labda nchi ambayo imekithiri vita, lakini nchi ambayo imetulia, basi inshallah utapata hizi huduma zetu. Na sisi hapa ratiba zetu ni kila siku. Ratiba zetu tukiwa hapa kituoni kwetu ni kila uchao, na muda ni saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Wakazi wa Dar es Salaam, wakazi wa mikoani, nchi jirani na nchi za mbali, nyote kwa mapenzi makubwa tunakukaribisheni. Na mimi nikomee hapa kwa kusema na kushukuruni nyote kwa ujumla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.